Marhaba, karibu. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na tukianza, tuanze na taarifa hii kuu ambapo licha ya katibu mkuu wa muungano wa UASU Constantine Wesonga kuthibitisha kuwa shilingi bilioni 2.73 ambazo zilikuwa malimbikizo ya mkataba wa makubaliano CBA wa mwaka 2021 mwaka 2025 kutolewa kwa vyuo vikuu vya umma siku ya Ijumaa, wameapa kuendelea na mgomo wao hadi masala yaliyosalia yatatuliwe, ikiwa ni pamoja na malimbikizo mengine ya shilingi bilioni 7.9, mkataba wa makubaliano mwaka 2017 na vile vile pia kuanza kwa mazungumzo ya makubaliano ya mwaka 2025 hadi mwaka 2029 wanayodai yalikuwa yang'oe nanga Juni mwaka huu. Mwanahabari Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Licha ya serikali kutoa shilingi bilioni 2.73 kwa vyuo vikuu vya umma ambazo zilikuwa malimbikizo ya mkataba wa makubaliano mwaka 2021-2025, wahadhiri bado wameapa kuendelea na mgomo wao. Mgomo huo ukiingia siku yake ya tatu. Katibu mkuu wa UASU Constantine Wesonga Ijumaa alithibitisha kuwa pesa hizo zimetumwa.
2.73 billion. I want to say that the 2.73 billion was wired today to the universities.
Wamesema msimamo wao umetokana na serikali kusalia na deni lao la malimbikizo ya shilingi bilioni 7.9 ya mkataba wa makubaliano mwaka 2017-2021.
We are not going to renegotiate 2017-2021 CBA.
Mahakama ya ajira hata hivyo ilitoa uamuzi siku ya Alhamisi kusitisha mgomo na kuamuru wahusika kujaribu kutatua mzozo huo kwa njia ya upatanisho. Ingawa muungano huo walielekea kotini asubuhi ya Ijumaa kutaka kujua iwapo koti ilitoa mwelekeo.
We want to be told, have they now directed the conciliator to reopen or review the orders that were given on 15th January 2021?
Wahadhiri hao sasa wanataka serikali kuipa kipaumbele mazungumzo ya makubaliano ya mwaka 2025-2029, kwani wanatumai kuwa italeta mabadiliko katika sekta ya elimu, hasa kwa vyuo vikuu vya umma.
If we don't negotiate the 2025-2029 CBA, which will ensure that we deliver quality services in this sector, we will remain out. No retreat, no surrender.
The reason why I want to say the 2025-2025 CBA is near to dawn is because that CBA is going to cure the perennial discrimination in the payment of allowances in public universities in Kenya.
Haya yakijiri, wanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT wametoa wito kwa serikali na vyama vya wahadhiri kufanya mazungumzo ili kupatikane suluhu.
Can't carry on with the studies, yet we were yearning to finish and move elsewhere, like tuendelee na maisha. So strike imeturudisha nyuma.
Masomo katika vyuo vikuu vya umma vitaendelea kutatizika, kwani wahadhiri wamesisitiza kuwa wataendelea na mgomo wao hadi pale matakwa yao yatashughulikiwa. Catherine Imuraget, KTN kutoka chuo kikuu cha Kenyatta.
Na sasa tujikite kwenye masuala ya afya ambapo huku mpango wa serikali wa kugharamia